Beautiful day, ladies and gentlemen, ni aje aje, mambo vipi bana? Karibu katika infotainment ya Umoja TV. Leo bana, we are talking about love, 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 love. Mapenzi yameshamiri sana au yamekuwa akichanganya mastaa wetu, macelebrity wetu wa kibongo zaidi. Mimi naitwa Kishua, karibu nikupe update ambazo zimejiri siku ya leo katika mitandao yetu ya kijamii. Tukianza moja kwa moja tukimzungumzia mchekeshaji na mwimbaji maarufu nchini Whozu. Speaking of Whozu bana, wakati amesafiri hivi juzi akiwa nchini China katika safari zake au mipango ya kibiashara, alijikuta akiingia mapenzini au akimcheat mpenzi wake Tunda Boss Lady Cappuccino na mwanamke raia wa Nigeria walipokutana nchini China huko klabu. Lakini mbali na hayo, inaonyesha Whozu amesikitishwa na kama anajutia hivi kosa lake la kumcheat mpenzi wake Tunda. Sasa Whozu wakati akifanya mahojiano na moja kati ya TV fulani hivi, amejikuta akiomba msamaha live kwa Tunda akimwambia, yo, unajua baby girl, nini nimekosea na nimejikuta nimecheat na nini, naomba unisamee. Hivi unaweza ukaimagine, inaweza ikawa ni rahisi kweli kwa mwanaume kukiri kwamba kukiri kamchiti mwanamke wake? Inaweza kawa sio rahisi, hata mimi siamini amini, lakini unaweza kuona namna gani Whozu alivyokuwa na moyo wa ajabu, kaamua kushuka chini na kumwomba Tunda msamaha. Hivi wewe kama mwanamke, hebu imagine ukichukua ule uhusika au ukiuvaa utunda, unaweza ukamsamehe Whozu na vitu vingine kama hivyo vika happen kwenye mapenzi? No, kama unampenda mtu it's okay, unaweza ukamsamehe na vitu vingine kama hivyo vikawa vinaendelea. Ni mapenzi tu ambayo sio rahisi kuyazungumzia sana, unajua ni hisia na vitu vingine kama hivyo. Lakini all in all we wish mahusiano mazuri kati ya Whozu na Tunda waendelee, lakini unajua pengine alipitiwa mshikaji au kalewa na nini, si unajua tena mambo ya club na vitu vingine kama hivyo. Kwa unaweza kaona Whozu kajishusha kwa Tunda Cappuccino Boss Lady, so mchezo mzee. Mshikaji maarufu nchini Anastasia Xavier maarufu kama Ebitoke Ebi Mlela ishakanseliwa. Sasa hivi ni Ebitoke, Ebi Bondia, Ebi Master. Baada ya vutani kuvute za muda mrefu kuwepo kwenye mahusiano yake yeye na bisho wa Bongo Movie Yusuf Mlela. Bana, Ebitoke kaumizwa sana hivi juzi kati kafanya varangati. Yote ni kuonyesha jinsi gani alivyokuwa na mapenzi kweli. Wanawake wakipenda wanapenda. Hivyo umejifunza nini kwa Ebitoke? Lakini sio issue sana, sio case. Baada ya mwanadada sasa kuumia au kuumizwa zaidi kwenye mahusiano yake, kamua kujitutumua tena, akatoka live katika mtandao wake wa Instagram na kumwanika mpenzi wake mpya, huku akipiga madongo au vijembe fulani hivi kwa Yusuf Mlela. Yo, utajuta kwa nini umeniacha. Ila bana, sentensi zingine zinakuwa kama zinatuchanganya changanya hivi, akili unashindwa kuelewa atajuta nini, au zile box zilizokuwa ananunuliwa, au zile out za shopping, au chakula, zile lunch ambazo zilionekana kama Ebitoke akizizungumzia sana. Ila nyie wanawake bana, mkiwa kama mnatupenda mnatutoa out na nini, lakini bana msitufanyie hivyo bana, mnatupiga piga vijembe sio poa sana, au vipi? Sasa unaweza kuona namna gani Ebitoke alivyo mintroduce mpenzi wake mpya anaitwa IM Simko katika mitandao ya kijamii, lakini tumejaribu kumcheck check mshikaji, ni mwanamuziki anajihusisha na muziki wa Bongo Flava, lakini mimi na doubt kidogo. Unajua soko letu la kibongo inawezekana ni mtu anatafuta ile njia fulani hivi, labda upenyo nice, labda inawezekana ni kiki na vitu vingine kama hivyo. Lakini yo, unaweza ukadondosha comment yako pale chini pale ukasema una mtazamo gani kuhusiana na mahusiano ya Ebitoke na mpenzi wake mpya IM Simko na vitu vingine kama hivyo. Unajua love, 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 mapenzi bana yanaanzaga vizuri, mwisho wa siku yanaisha vibaya au yanakuwa na matokeo fulani ambao ya kustajabisha kidogo hivi na vitu vingine kama hivyo. That is Ebitoke. Yeah. Mapenzi, mapenzi, mapenzi. We are talking about love, love. Leo bana tumeamua kujikita zaidi. Yaani leo posti za leo au michoko au leo mabomu ya leo bana yamesheheni zaidi kwenye mahusiano, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Labda nikupe historia fupi kidogo. Vanessa Mdee V Money hapo nyuma alipokuwa kwenye mahusiano na mpenzi wake Juma Jux, ni mapenzi ambayo yalisheheni, yalipendeza, watu walitamani sana ile kapu na kusema yo, hii kapu so amazing, inapendeza sana sana, lakini huwezi jua bana kinachotokea mbele. Mwisho wa siku ame break up, Vanessa na Jux wakawa wako sawa. Sasa Jux kaanza kumpata bibie faster kutoka huko Chinani yani. Lakini haikuchukua time, kumbe Vanessa anamsoma tu, anamlia target, na ikampata mshikaji wake ni raia yule jamaa bana ni asili yake ni Nigeria, lakini sasa hivi ni raia wa Marekani, anaitwa Rotimi. Na isitoshe Vanessa baada ya kubreak up na Jux alitoa nyimbo inaitwa Moyo. Ile Moyo watu waitafasiri kama akazungumzia situation anayopitia na vitu vingine kama hivi. Lakini huwezi amini bana, eh? Unaweza ukampenda mtu mwisho wa siku ukiachana naye hii mioyo yetu kuacha kupenda na penyewe ni issue. Yaani ukiachana na mtu pia utapenda vitu vingine kama hivyo. Lakini by now namuona Vanessa Vimane anaenjoy sana mahusiano yake na Rotimi, wako zao kwa Marekani wanaenjoy na vitu vingine kama hivyo. Ameachia track mpya inaitwa Never Ever. Ile track bana ina yani ni mapenzi lafu fulani iko mle ndani, na Vanessa anaonekana kwenye IG yake, kwenye Insta story zake anaenjoy na vitu vingine kama hivyo, akiwa na mshikaji wake mpya hivi, jamaa na bonge bonge la body hivi, unajua zile gym kama kawaida na vitu vingine kama hivyo. Haya hapo ni mapenzi tu ambayo yapo yanasumbua sana ulimwengu na mastaa wetu wa kibongo. Kama kawaida ndio situation wanaweza kuaga wanapitia na vitu vingine kama hivyo. Unaweza kuwa umejifunza nini katika mahusiano ya mastaa, vile anavyokuwa anakuja kwa speed afu mwisho wa siku ana separate kwa style tofauti tofauti na vitu vingine kama hivyo. Yo, mzuka mwingi sana, I hope umeenjoy. Hii bana ni Info Entertainment ya Umoja TV. Front of camera mimi naitwa Kishua, lakini back of camera director mwenyewe anaitwa Omi G ambaye tuko naye hapa anasababisha kila kitu. Info Entertainment ziende fresh kwa hewa. Unaweza ukaenjoy na vitu vingine kama hivyo. Bye.